Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Shukran sana kwa kurudi kutazama video zangu kila wakati nina upload video. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii ya Mr. Kuni, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, because kama hauja subscribe then you are missing out a lot. Unakosa mengi kwa sababu kila siku naeka video ya raha ya utamu na styles tofauti. Hey, pigwa kuni kwani iko nini? Leo niko na style ingine noma, style ingine moto. Lakini kabla tuendelee, kama kawaida mimi husisitiza na mambo na usafi. Usafi ni kitu ya muhimu maze, isikuwe ni kisababu cha kukosa kufikishwa kileleni ama kisababu cha kunyimwa nunu mazee. Tukimaliza usafi tunakuja kwa kudara. Kudara, unadara mtu, yani unamweka in the mood, mnaekana kwa mood, mpaka jamaa kuni inaanza kutoa tu juice. Dem nunu inatoa tu juice. Yani ukigusa hivi unasikia tu kitu iko tayari. Kitu iko tayari kuingiwa. Isikuwe ati ni ile kitu unataka kuanza kung'ang'ana nayo ni kama manual vehicle ama manual car. Ikuwe ni kitu automatic. Yani umeiwasha, umeingojea inji oil imepanda, yani umeitayarisha. Wewe ukiingia ndani ni kuweka drive. Yani ukiingiza hivi ina slide, inaingia tu ndani. Kuchapana kuni ni kutamu manze, kuchapana kuni ni kutamu. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu bana. Hey, hii style inaitwa piston style. Piston style manze, noma noma. So wakati mmeshadarana hivyo, mmetiana usafi, nyege iko sawa, kuni imekauka, nunu iko wet, ile tamu yenye ukigusa hivi kuni inazidi kukauka. Mwanaume unaketi position ambayo mwanadada anakuja anakukalia hapa kwa mapaja. Akisha kukalia hapa kwa mapaja, kitu anaikalia kislow. Tuseme kwa mfano vile mimi nimeketi hivi, mwanadada anakuja ananikalia hapa kama ameniface, anakalia kitu kislow, kitu inaingia tu slow mpaka inafika mwisho, alafu anatulia hapo. Mimi ninashika haya mapaja yake, ama naingiza mkono hivi na lock pale kwa makalio yake. Nikishamshika pale kwa makalio, ninasimama juu. Nikishasimama juu, mgongo wangu unafaa ukue kiti kinafaa kikuwe kiko nyuma yangu ama meza. Sababu ya mimi kusema meza ama kiti ama kitu yoyote ambacho mwanamke atakanyaga iko nyuma yangu ni kwa sababu ndio aweze kuweka ule uzito, yaani kupunguza uzito ikuwe pale kwa ile meza ama kwa ile kiti ambayo atakuwa amekanyaga, ameweka kama support, ndio usiweze kuchoka kwa haraka. Disclaimer, yani warning, mwanaume, make sure yule mwanamke ambaye unataka kubeba, ambaye unataka kuinua, awe ni mwanamke ambaye unaweza inua, siye yule ambaye atakulemea. Angalia uzito wa mwanamke na uangalie uzito wako. Hii style inahitaji mwanaume ambaye ako na stamina, mwanaume ambaye anakula mzuri, mwanaume ambaye anajiamini. So ukishika huyu demu, umemweka kwa hewa, umesimama na yeye amekanyaga mahali kule nyuma, umeshika haya makalio yake na umesimama straight, kuni iko ndani. Sasa wewe ni kushika haya makalio yake, unafanya ni kama unarudisha nyuma, unakuja unakutanisha hapa katikati, ta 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 ta, Ay, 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 ay. Sikuchapana kuni ni kutamu wewe. Kani hebu jaribu kupiga hii akili. Jaribu kupiga hii kitu. Hii kitu iko kule ndani. Na umemshika mguu ama umeshika hizi makalio yake, miguu yake iko pale nyuma yako na uko hapa katikati, miguu yake imespread. Ay, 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 ay. Na kitu iko ndani. Kitu inakuwa iko deep. Yani kuchapana kuni ni kutamu bwana. Ni raha. Yani pale wewe ndio uko pale na usukani, umeshika haya makalio hivi, wewe ni kupam pam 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 pam, na iko ndani zaidi. Ni kuangaliana tu na yeye hivi. Na mwanadada naye anapitisha mikono yake, anakushika huku kwa shingo, yani kujipa support zaidi, ndio asikupatie uzito zaidi, yani amekushikilia, yani ay, ay, ay. Alafu na ile joto, unasikia ile joto ya ile nyonyo. Alafu pia anakuangalia hivi, anaweza kukupatia mdomo ukimkisi, mlambo, na kitu iko huku ndani. Na amekanyaga huku nyuma, na wewe umeshika makalio, unafinya finya tu yale makalio na huko ndani, ndani. Ai, ai, ai. Kuchapana kuni ni kutamu bwana. Ai. Hii kitu ni tamu, asikudanganye mtu. Alafu saa zile dem anaibambika, unasikia kitu inakuwa tu tight, inakuwa tight, inakuwa tight, inaanza kukushika, inakushika. Na we kundi naye, unajua mwanamke naye akianza kumwaga, inakuwa inafanya ni kama magic, inaanza kupull kuni yako. Alafu unasikia vile kuni inaanza kukua hard. Sasa ile juice yake inateremka hivi kwa kuni yako. Na hivi unapump hivi inazidi kufura. Kidogo unasikia unamwaga kule ndani. Ai, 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 ai. Na ukishamwaga unageuza hivi unamwekelea pale kwa bed. Sasa hii kitu inamwagika yote kule ndani kama umeshika hizi miguu zake, yani kila kitu ina ndani. Asikudanganye mtu. Mwanamke huwa anafurahia wakati unamwaga juice ndani, akisikia vile ina flow. Sijui kama ushaisikia dem anakuambia mwaga ndani, nataka kusikia utamu. Mwaga ndani, nataka kusikia utamu. Kuna ile utamu wao wanahisi bwana. Just the same way we mwanaume, mwanamke akimwaga ule utamu vile unasikia. Ai, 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 ai. Pigwa kuni, kwani iko nini?